Mpenzi mtazamaji, vile nilivyokuambia, huyu mzee wa masuti bana, sio hajaelekea kwenye kazi moja, amewekeza kwenye sehemu mbalimbali, hususani kwenye sehemu ya teknolojia. Hapa ndipo kama nilivyokuonyesha kwenye mabustani kule tunakoelekea sasa hivi ni huku kwenye biogesi, jinsi gani anavyotumia gesi ya mavi ya ng'ombe au kinyesi cha ng'ombe na wanyama wengine mbalimbali kwa ajili ya kujipatia manufaa ya kinyesi hicho, jinsi anavyoendelea kuwasha namna hiyo. Mwandishi mwenzangu anafurahia kuona kana kwamba gesi ya mavi ya ng'ombe na wanyama wengine wengi inaweza ikazalisha kitu cha tofauti. Ngoja mtazamaji uone vizuri jinsi utaalamu huu ulivyokuwa namna hiyo. Hebu mzee, tuelezee kidogo tufafanulie kidogo kwa habari ya gesi yako hii.
Ukweli ni kwamba hii gesi yangu ni teknolojia ambayo iko katika mazingira ambayo haina gharama yoyote. Gharama ni kutengeneza tu ule mtambo. Ukishautengeneza wewe unakuwa na mtambo wako muda wote, mradi ulishe ule mtambo.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Ukishapata kile kinyesi, ukishalisha vizuri, unakuwa na gesi.
Mm.
Hata ikiisha baada ya masaa 2 imeshajaa tena, unaendelea kutumia.
Mm. Mm. Hapo ina utaratibu wa kuisha bwana.
Inaweza kuisha tu baada ya lakini masaa 2, lakini inapika asubuhi, mchana na jioni.
Ah. Ndio. Mm. Inaweza kupika vyakula vigumu kama ngararumu, zile unajua ngararumu kile, makande.
Kabisa kabisa. Hii inakula sufuria bwana. Hii inakula sufuria bwana, sufuria inaisha.
Ah.
Kwa hiyo lazima utumie zile za gesi, zile ngumu, za kawaida zinaisha.
Mm. Mm. Ndio.
Ni gesi iliyo nzuri ambayo inafanya kazi vizuri sana.
Mm. Kama tunavyoona inawaka.
Na haiharibu mazingira. Hii inaboresha mazingira.
Eh, inaboresha mazingira.
Ya.
Ah.
Sio ile gesi ambayo wewe mara alafu haina madhara. Hata kama umefungua, umezima, umefungua, haina madhara yoyote ya kulipuka, haina.
Mm. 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 Haina ile tabia ya kulipuka lipuka. Ah.
Kwa hiyo ni gesi ambayo ni nzuri sana.
Mm. Kwa hiyo ndivyo ambavyo unawasha hivi, ukisha hiyo ndo switch yake, yani ni kama switch.
Ukishawaza hapa kulikuwa na switch hapa, ni kwamba wajukuu waliharibu.
Ah, kulikuwa na switch kabisa. Eh, kwa hiyo
Unawasha tu na switch inawaka vizuri.
unafungua kama maji, kwa hiyo kina koki yani koki alafu unawasha.
Inakoki unafungua,
Eh, bwana eh, unapata burudani ya moto bwana.
unaendelea kupata burudani.
Sawa.